Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye chaneli yako hii. Leo nimekutana na Mnandi Junior, shabiki wa Simba. Naenda kuzungumza naye kuhusiana na mambo kadha wa kadha yanaendelea kwenye ligi kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League. Kubwa ni kwamba bodi ya ligi imeweza kutangaza tarehe ya mchezo wa dabi tarehe 15 mwezi Juni au mwezi wa sita ndani ya dimba la Benjamin Mkapa, lakini Young Africans wao wamesema kwamba hawako tayari kucheza mchezo huo. Hatujui msimamo huu lengo lao ni lipi? Mnandi Junior, mambo vipi?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama.
Uko salama? Mambo yanaenda?
Anaenda.
Bwana, bodi ya ligi imetangaza tarehe ya dabi, lakini Young Africans wameshikilia msimamo wao kuto kucheza. Ninyi kama Simba mnajisikiaje, na kama mashabiki na wadau wa soka mnalionaje swala hili?
Mimi naamini kucheza watacheza. Wao labda wanaleta danganya toto. Sawa eh? Hiyo inatuletea sisi danganya toto. Kwa hiyo hatutokaa na kufikiria maneno yao wala kuwaza hivyo wanavyovizungumza. Sisi akili yetu yote tuna focus kwamba tuna michezo saba mkono, michezo saba, michezo sita mkononi mpaka sasa ambayo tumebaki nayo kwenye ligi kuu. Kwa hiyo hatutotoa mchezo hata mmoja. Katika michezo minane ambayo tulibaki nayo tumeshacheza michezo miwili, tumebakisha michezo sita. Naamini katika michezo sita hiyo michezo miwili tunaenda kuicheza hivi karibuni, ambayo mchezo mmoja tulikuwa tunaucheza Tabora, lakini kwa bahati nzuri KMC wamerudisha mchezo nyumbani. Kwa nao pia tutapiga hapa hapa KMC. Baada ya kucheza na Pamba kesho kutwa, bado mchezo unaofuata tarehe 11 tutapiga hapa hapa uwanja wa KMC Complex. Tukitoka hapo tunakwea Mwewe au tunaelekea kwenye shughuli sasa ya kitaifa na shughuli ya Kiafrika kwa ujumla. Kwa hiyo mchezo huo tarehe 15 mwezi wa 6 upo pale pale na utapigwa tu kama ulivyopangwa. Hakuna chochote ambaye kitatokea hapo katikati. Na si binafsi hatutofikiria maneno yao, tutajipanga kwa ajili ya kuleta wazee wafupi, kuleta mbuzi, kuleta kondoo, kuleta ng'ombe uwanjani. Hiyo wakae wakijua. Na siku moja kabla mchezo lazima tufanye mazoezi kama kanuni inavyosema. Timu mgeni itafanya mazoezi muda husika wa mchezo siku moja kabla. Kwa hiyo wajiandae, sisi tutakuja kufanya mazoezi kama kawaida. Wazee wafupi watakuja, wazee warefu watakuja, lakini mbuzi mpaka kobe tutakuja naye, tutamuongeza.
Kwa hiyo mnarudia yale yale ya mechi ya Machi 8 kwamba inasemekana kwamba basi moja ilijaa wazee wafupi na lingine ilijaa mbuzi. Hizo ni habari za kweli ama nadharia tu ya kuweka utani wa jadi?
Wao wamesema tumekuja na mbuzi, sisi tunaongeza, sio mbuzi, tutaleta kondoo, tutaleta mpaka kobe. Tutakuja naye siku hiyo. Kwa hiyo wakae wakijua siku moja kabla ya mchezo kuna gari itajaza mbuzi, kuna gari itajaza kobe, lakini kuna gari itajaza wazee warefu na wazee wafupi. Zote zitaongozana kwenda kufanya mazoezi.
Lengo ni nini?
Lengo si tunaelekea kwenye mchezo wetu wa tarehe 15 huo huo mwezi wa 6, maana tarehe 14 siku moja kabla ya mchezo sisi tutaingia uwanjani siku ya Jumamosi. Wazee warefu watakuwepo, wazee wafupi watakuwepo, na mbuzi watakuwepo, na kondoo na kobe, gari ya kobe itakuwepo. Wote watakuwepo pale kuangalia wachezaji wao wanapiga tizi.
Kwa hiyo masuala ya kobe tena kwenye dabi
Wao wameogopa wazee wafupi na mbuzi, tunakuja na kobe. Tunawaongeza pale kobe nao wanakuwepo siku hiyo. Tunaenda kuwachukua huko mbugani, tunawaleta hapa. Sasa tutajua kwamba watacheza ama hawachezi. Kama ile walikataa wazee wafupi na mbuzi, hii wanaongezeka kobe na kondoo. Sasa tujue watacheza au hawachezi. Na kama kawaida, siku moja kabla mchezo sasa lazima tuje kufanya mazoezi. Hicho kipengele kiko pale pale, wakawa wakijua mapema. Wametaka tupige Benjamin Mkapa sawa, wakihitaji tukapige Chamazi sawa, wakahitaji twende Zanzibar sawa, na hata wakisema twende Mwanza kule walikozaliwa, tunakwenda kule kule. Kitapigwa. La tunaenda makao makuu ya nchi Dodoma, twende. Lakini sisi lazima kipigwe. Sisi tunachohitaji mechi.
mnahitaji?
Hatuhitaji maneno, hatuhitaji story, hatuhitaji nini. Sisi tunahitaji mechi. Kwa hiyo wao watajua wao ipeleke wapi mechi. Hata wakisema twende huko Gymkhana na kufanya mazoezi, tutakuja vile vile kitapigwa. Wakisema twende Kaunda pale, waweke magoli pale, sisi tutacheza.
Hebu turudi sasa kwenye nadharia halisi ya soka kwa maana ya Simba na Yanga. Ninyi ni watani wa jadi, lakini kwa nini sitofahamu imejitokeza ya kusema huyu anataka kucheza na mwingine anataka kucheza? Kwa nini mpishano umekuwa mkubwa kiasi hiki?
Hiyo ambayo unaiona wewe sasa hivi ndio hii ilitokea miaka mitatu kabla ya kuwa mabingwa. Walilalamika sana, TFF wanawaonea, bodi ya ligi wanawaonea, mpaka ikatokea Wizara ya Michezo ikashindikiza sasa. TFF na bodi ya ligi wakutane na nyuma mwiko wamalizane. Wakaenda kukubaliana ndani kule na wao, jamani, watakuwa wa mabingwa kila siku Simba tu kimataifa anafanya vizuri. Hapa ndani baki tu baki miaka minne anabeba yeye ubingwa. Hawa mashabiki wengine wanapoteza furaha katika nchi hii. Na hawa ni watani wa jadi. Na hawa kama mapacha wakakubaliana kisiasa kule, wakaanza kuchukua ubingwa. Sawa, ubingwa mara tatu hakuna cha kusema hawa sijui wana shida. Uongozi ndio huo wa TFF. Lakini saizi ameibuka tena. Yale yaliyoibuka miaka mitatu nyuma Yameibuka tena, wanalalamika, hawana imani na bodi ya ligi, hawana imani na Karia. Kwa hiyo kumbe washazoea kubebwa bebwa. Sasa kubebwa bebwa sasa hivi hakuna. Simba washazoea kununua pale, kulikuwa na maduka, kulikuwa na minara pale. Sasa hivi kila kitu tumeondoa pale. Sasa hivi pale kama hoteli tu pale, ukienda wewe unaenda kukodi unalala. Sawa, lazima utoe hela ndio ulale pale.
Kwa mazingira haya dabi itachezwa Benjamin Mkapa.
Wapi?
Hiyo
Yaani dabi haijalishi kama Benjamin, wachague wao uwanja, wao ndio wenyeji.
wao wamesema hawataki kucheza.
Watacheza tu, hawataki kucheza. Kama hawataki kucheza mbona michezo mingine wanacheza? Sawa?
Au wanatishia kwanza kidogo.
Yaani wao lengo lao sisi tuache kufanya tunayotaka kuyafanya, ndio tunawaambia sasa tunakuja na kobe siku moja kabla ya mchezo. Kobe tunakuja nao gari nzima. Sio wazee wafupi na mbuzi, kobe gari nzima, watajana watakuja.
Kobe.
Sasa tuone mtacheza ama mcheze. Au sisi tunao na tutatamba nao.
Ikitokea Young Africans wakashikilia msimamo wao kwamba hawaleti timu uwanjani, bodi ya ligi na TFF wafanye nini kwa klabu ya Young Africans?
Jeuri hiyo hawana. Jeuri hiyo hawana ya kuto kuleta timu uwanjani, jeuri hiyo hawana. Kwa sababu wanajua nini kitaenda kuwatokea. Kwa sababu wao wamejaribu tu kwenda kule kwenye mahakama ya dunia. Kasi kimewakuta nini? Si wamerudishwa hapa hapa. Sasa kama wamerudishwa hapa wataenda kushtaki mahakama gani? Kama ile tu imerudisha nyuma, wanaenda mahakama gani? Kuna mahakama nyingine ya mpira ukiacha ile, ile ndio mahakama kuu. Labda wakitaka waende hakimu mkazi Kisutu warudishe serikalini. Kama masuala ya mpira yanawezekana warudishe serikalini, huko unaweza wakafanikiwa. Lakini kama mahakama za mpira wameshafeli. Yaani hao watake wasitake wataleta timu uwanjani. Wasipoleta timu uwanjani, engineer ataiacha timu na atakimbia nchi.
Bwana.
Mimi nakuahidi, timu isipokuja uwanjani, engineer lazima akimbie, timu itashuka daraja. Ikishushwa daraja, engineer atakuwepo hapo.
Nimeona kuna wazee wa baadhi wa Young Africans wanatamani Young Africans wapeleke timu uwanjani wakacheze.
Wanajua kinachoenda kuwatokea. Mimi nipo hapa. Utakuja kunikumbuka. Wagome kuleta timu. Tarehe ishatangazwa. Shughuli tarehe ngapi? Tarehe 15. Sasa tunaandaa saizi viwalo vya watoto wetu kwenda kuwavisha siku hiyo. Sasa wale yako usilete mwali uwanjani. Vile viwalo atavaa nani? Atavaa jirani. Tunataka walete wali pale tuwavishe viwalo. Kwa hiyo watuletee wali wale kwenye tarehe 15 hii. Sasa hizi tunajiandaa kuwanunulia viwalo. Wavae wapendeze. Sawa? Sio hiyo wanaoga alafu waende mjini, wataoga na watavaa suti na mjini tutawapeleka. Kwa hiyo wao walete pale au wali tuwaone wakiwa wazuri wafike pale. Sisi tuna kazi nao hao. Tunataka tudili nao. Kwa hiyo wasitafute kule kuruka ruka, sio wanarukia kule, sio wanarukia kule. Sisi tunahitaji wao tu wachague uwanja. Benjamin Mkapa pale kama wanaona hapa fai, wachague uwanja. Hata ikiwezekana waende hata Uganda huko. Sisi tutaenda tutacheza. Waende hata Rwanda kule. Sisi tutacheza. Sisi tuchague uwanja, sisi kokote atakapotupeleka, sisi tunalianzisha. Sisi tunachotaka tu kwamba mechi ipigwe, maisha yaendelee. Kwa hiyo binafsi nyuma mwiko, jiandaeni kutuletea timu uwanjani, tuje kudili na nyinyi. Hatuhitaji story, hatuhitaji kebei. Leteni timu. Maneno maneno pelekeni mbele huko. Mpira hutaki maneno, mpira unataka vitendo. Leteni timu tukipige hapa. Oh, hatuchezi, hatuchezi. Hamchezi nini? Sinema? Hamchezi nini? Ngumi. Leteni timu hiyo. Mechi nyingine mnacheza, lakini mechi ya dabi hamtaki. Kama mnatuogopa mseme kabisa bwana, hawa watu wapeni pointi tu. Sisi hatuchezi nao, tunawaogopa. Si mseme tu. Mnaogopa nini kusema kama watu tunawaogopa? Kama mlikuwa mnalalamika na TFF miaka mitatu nyuma, sasa hizi mnarudisha tena malalamiko. Karia ndio huyo huyo, Almas Kasongo ndio huyo, Mguto ndio huyo. Hao viongozi wamebadilika. Si ndio wale wale walolalamikiwa miaka ile iliyopita? Simba anachukua baki tu baki miaka minne. Hasa kelele sisi tumeshazisikia, mmeshachukua ubingwa mara tatu, inatosha, mshachukua ubingwa wenu wa muungano, tulieni pale, sukeni mikeka, angalieni Simba anavyofanya shughuli yake. Na uzuri wake sasa, mechi hiyo imekaa vizuri sana tarehe 15. Simba kashakuchukua ubingwa wa Afrika. Sawa, tayari tunaenda kupigiwa sasa gwaride sasa la kiheshima la kimataifa. Tunapigiwa gwaride la kiheshima la kimataifa. Safi kabisa. Yaani tunapigiwa gwaride la kikatili zaidi. Kaa kule kina Aziz Ki, kina Pacome huku inapigwa gwaride, maisha yanaendelea. Simba wale wanaingia uwanjani huku wakiwa wanafurahia ubingwa wa Afrika, wakitupigia gwaride ile nyuma mwiko. Kwa hiyo nyuma mwiko ni wakati wenu sasa wa kutupigia gwaride, watu tunafanya shughuli yetu. Lakini habari si hatucheze, habari ya nini? Sio hiyo habari hatuitaki. Ingieni uwanjani, mcheze mpira, maisha mengine yaendelee. Habari hatucheze, hatucheze, pelekeni huko Coco Beach huko. Kwenye bahari huko, kwenye mchanga ndio mpeleke huko. Lakini swala la mpira, leteni timu, maisha yaendelee. Na nyinyi bodi ya ligi na TFF, msisikilize kelele za chura wala kiboko wala mamba wala kenge. Simamieni kanuni, simamieni sheria. Huu ni wakati wa Rais Karia kurudisha heshima yako kwenye mpira. Huwezi ukapata ujumbe kafu kama hujafanya vizuri TFF. Naamini umepata huo ujumbe kwa sababu umefanya vizuri TFF.
Na kuna nafasi nyingine FIFA inakuja kwa sababu unafanya vizuri kwenye taifa lako. Huu ni wakati wa kusimama sasa na kuwaonyesha kwamba wapenda soka nchini na wanaopenda soka nje ya Tanzania kwamba wewe kweli ni kiongozi bora.
Bwana. Kwa hiyo unamtaka rais wa TFF Wallace Karia asimamie kanuni na sheria za ligi kuu ya NBC Premier League.
Huu ni wakati wake sasa wa kujionyesha kwamba kweli huyu ni kiongozi bora. Huwezi kuwa kiongozi bora alafu huku nyumbani kwako mambo yanafanyika ya madudu madudu. Ubora unaanzia nyumbani, ubora hauanzii nje ya nyumbani. Kwa hiyo nyumbani kwako ndio tunafanya wewe uende mbele zaidi. Kwa hiyo huu ni wakati wako sasa wa Wallace Karia kutengeneza heshima kwenye taifa hili. Marais wenzako wote wamepita, walikubali kukamatwa kamatwa. Sasa wewe muda wako, kataa kukamatwa kama kambale. Kila ukiguswa unateleza. Kila ukiguswa unateleza. Ili kila mmoja afate heshima ya mpira wa miguu Tanzania.